Eneo hili ni kituo cha pamoja cha forodha katika mpaka wa Holili. Wafanyabiashara wa bidhaa za madukani wamekutana hapa kupokea mizigo yao baada ya kuweka oda na kutuma pesa kwa njia ya mtandao kwa wafanyabiashara wenzao wa maduka katika eneo la Taveta nchini Kenya.
Turuhusiwi kwenda Kenya, wao wanatuletea mpaka hapa mpakani, sisi tunalipia tu.
Tunaagiza mzigo tukiwa huku Tanzania, tunaletewa na magari ya Kenya, yanatufaulisha hapa mpakani na sisi tunalipia.
Wafanyabiashara sisi ni wadogo wadogo, tulikuwa tunaletewa na pikipiki, sasa hivi inatukosti tuchukue gari ilete mpaka hapa, kwa sababu pikipiki haziruhusiwi kushuka kule chini.
Tuko na duka pale Taveta, lakini kwa sasa kazi imekuwa ngumu.
Bidhaa zinazoingizwa kwa wingi nchini kutoka Kenya ni pamoja na sabuni, chumvi na vyombo vya ndani, lakini wafanyabiashara kutoka Tanzania kwa upande wao wamekuwa wakiuza nchini Kenya mazao ya kilimo. Mamlaka ya mapato nchini TRA katika kituo hicho cha forodha inakiri kuwa utaratibu huo mpya umegeuka kuwa njia rasmi ya kuwezesha mazingira mazuri ya biashara za mpakani, hasa baada ya Kenya kutangaza kufunga mpaka wake.
Ni kwamba wanapakia mzigo kwenye gari moja, ukiwa huo mzigo unakuwa na wamiliki tofauti tofauti. Wakishajaza lile gari ndio linaenda moja kwa moja kupeleka huo mzigo Taveta, na wao wanafanya mawasiliano ya simu na wanaowauzia kule. Kwa hiyo tumejaribu kwenda nalo hivyo na tunaona linaenda smooth, linaenda vizuri.
Wafanyabiashara kutoka Kenya wanaona hatua hii inahitaji kutazamwa upya ili kuweka mazingira salama ya kufanya biashara lakini yenye tija zaidi.
Maanake kuna bunge la Afrika Mashariki na Kati, mpaka saa hii hatujasikia tamko lolote kutoka kwao, kutoka Arusha. Kwa hivyo wangekuja na